Mbua ile rafiki yangu Kibwana. Najua yote haya yanatokea ni sababu ambayo ni kukosekana kwa nini kwa matambiko katika kijiji chetu. Na chanzo cha kufanya ukosekanifu wa matambiko kijijini kwetu ni kukosa mlisi tangu pale alipokufa babu yake Mashaka. Sasa je, mimi nawezaje nikawa tiba au suluhisho ya matatizo hayo? Hebu niambie ndugu yangu.
Sawa. Inavyosemekana Mashaka ndio mlisi mpya au mkombozi mpya katika kijiji chetu. Na ili awe na nguvu zaidi au ukombozi wake utimie, inatakiwa aoe. Na hapo ndio inapotakiwa tiba yako ionekane.
Sawa ndugu yangu Kibwana, mimi nipo tayari kufanya jambo lolote lile, hata kutoa thamani hela zangu pamoja na mashamba yangu kwa niaba ya kusolve hili tatizo la kijiji. Hebu niambie tiba ipi hiyo? Eh? Kuwa mwazi ndugu yangu.
Mashaka anatakiwa aoe. Na mwanamke ambaye anatakiwa amuoe ni Wandema. Na kama unavyofahamu katika kijiji chetu Wandema yupo mmoja ambaye ni mkeo.
Mke wangu Wandema?
Ndio.
Hivyo una akili kweli wewe?
Hebu nisikilize kwanza. Na mimi nilishangaa kama unavyoshangaa wewe. Lakini ndio natakiwa aoe ili tupate ukombozi katika.
Mtolee upumbavu wako hapa. Kibwana, nakuheshimu sana. Tena nakuheshimu kwa dhati sana. Kutokana nyinyi ni marafiki zangu. Sasa kwa hili naona kabisa mnanipanda kichwani. Sawa?
Hebu sikize kwanza.
Siwezi kukusikiliza tena na ninachokuambia Kibwana, toka nyumbani kwangu.
Hebu nisikize kaka, mbona umefika mbali sana?
Toka nyumbani kwangu Kibwana. Ina maana hutaki kutoka nyumbani kwangu? Subirie. Kibwana, toka nyumbani kwangu. Toka nyumbani kwangu Kibwana. Pumbavu mkubwa wewe. Sasa kwambiaje? Nakuja kwa mpumbavu mwenzako sasa hivi. Tanianza nyinyi. Mashaka! Mashaka! Toka nje Mashaka! Nataka unielekeze kitu gani kilichofanya mpaka umteke mke wangu? Kaka yuko wapi?
Kaka ametoka.
Kaka yuko wapi?
Kaenda shamba tangu asubuhi brother.
Mashaka! Nimekuja hapa nataka unielezee jambo moja tu Mashaka. Kitu gani kilichokufanya mteke mke wangu? Kitu gani kilichokufanya mteke Wandema? Unaweza kuniambia?
Sio hivyo Tizo, tulia na unisikilize.
Siwezi kusikiliza Mashaka. Wewe ni rafiki gani Mashaka? Hivi Mashaka, wewe kumbe ni chui ambaye unajificha ngozi ya kondoo, si ndio? Mashaka, hapa kijijini kwetu kuna wanawake wangapi? Tena warembo wenye uzuri kushinda Wandema. Ikakufuata mpaka umfuate Wandema. Mashaka, wewe ni rafiki yangu wa dhati sana na nilikuwa nakupenda. Kitu gani kilichokufanya? Hebu unaweza kuniambia chochote wewe?
Sio hivyo matatizo, nisikilize basi.
Mimi naondoka. Nisikize. Tena nisikize kwa makini sana Mashaka. Kuanzia hivi leo ninavyozungumza, wewe Mashaka, mimi matatizo. Achana mke wangu Mashaka. Achana mke wangu. Mke anauma Mashaka. Chuma ni hapo mbavu wewe.
Pamoja na yote lakini hujaniambia majibu ya huko utokako. Kuna habari gani?
Aha.
Vipi?
Hamna. Nilikuwa nawaza nitakufikishia vipi taarifa, ila tu ngoja nikwambie. Utokako sio mazuri kabisa. Yaani nimefukuzwa, tena nimekoromewa, nimefukuzwa na panga na amekuwa mkali misili ya mnyama ambaye nilitaka kumjeruhi. Yaani hataki kuelewa chochote. Na hivi hapa kasema na anaweza.
Pole sana ndugu yangu. Lakini hakuishia kwako tu. Alikuja mpaka nyumbani akanikosa. Akanifuata shamba. Na kiukweli ameongea maneno mengi sana ya vitisho. Na mpaka sasa sielewi nifanye nini. Nazidi kuchanganyikiwa ndugu yangu.